Mwanaume hawezi kuwekeza maisha yake kwa mwanamke anayemshusha kila siku. Sikiliza dada, kuna kitu kimoja ambacho wanawake wengi hawajui. Mwanaume hawezi kuwekeza maisha yake kwa mwanamke anayemvunjavunja kila siku. Anaweza kuvumilia njaa, anaweza kuvumilia presha ya dunia, lakini hawezi kuvumilia kudharauliwa na mtu anayempenda. Kila mwanaume ana vita vyake. Vita vya akili, vya uchumi, vya heshima na vya kutafuta nafasi yake duniani. Kila siku anapigana ili kesho iwe bora. Anaporudi nyumbani anataka amani. Anataka sauti laini inayomtia moyo, siyo maneno ya kumfanya ajione sifuri. Unapomwambia we si mwanaume wa maana, unapomlinganisha na wanaume wengine, unapomkosoa mbele ya watu, unamvua nguvu taratibu. Anaweza asiseme chochote, lakini ndani yake moyo unavunjika vipande vidogo vidogo. Mwanaume si jiwe, analia ila kwa ndani, anavumilia ila anaumia, na anapochoka haoni haja ya kubishana, anaanza kuondoka kimya kimya. Wakati wewe unaona kimya chake ni kiburi, yeye anaona kimya ndiyo kinga ya maumivu. Na siku atakapoamua kuondoka, atakimbia si kwa sababu hakupendi, bali kwa sababu amechoka kuumia kwa maneno yako. Mwanaume hujenga mahali anapoheshimiwa, anainuka pale anapohimizwa, lakini huharibika mahali anaposhushwa hadhi yake. Heshima kwake ni pumzi, ukiikosa upendo unaisha. Usijifanye jasiri kwa kumvunja mwanaume wako, kwa sababu ukishavunja moyo wake, hata ukiomba msamaha hautakuwa yule yule tena. Moyo wa mwanaume ukishajeruhiwa, hauponi kwa maneno matamu, unaponwa kwa heshima ya kweli. Hitimisho: heshima ni sauti ya mapenzi. Kama unataka mwanaume akupende milele, mpe heshima, si vitisho. Mpe amani, si kelele. Mpe imani, si mashaka. Maana mwanaume akihisi ana thamani, atafanya dunia nzima ikutazame kwa heshima yake. Maoni yako ni muhimu. Unakubaliana na haya maneno? Tuandikie maoni yako hapa chini. Na usisahau.